Kuondoka kwa Profesa Paul Wainaina chuoni Kenyatta kulionekana kama ishara ya kufunga mgogoro wa muda wa uongozi chuoni humo, lakini sasa mgogoro mpya umeibuka. Naibu makamu chansela wa masuala ya akademia Profesa Waceke Wanjohi anadai aliongoza katika mchujo wa uteuzi wa mkuu wa chuo uliofanywa na Tume ya Utumishi wa Umma, na kupitia wakili wake Chris Mutuku, Waceke anasema aliyeibuka nafasi ya sita ndiye amependekezwa kuteuliwa. Sasa Mahakama Kuu ya Kiambu imesitisha uteuzi huo. Mwanahabari wetu Laban Shaban anachambua nyaraka zilizowasilishwa kotini.
Vita vya nafasi ya makamu mkuu wa chuo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta sasa vimehamia Mahakama Kuu. Profesa Waceke Wanjohi anataka kusitishwa kwa kile anachoita njama ya kumnyima uongozi.
Professor Waceke emerged tops. Somebody else is trying to become the vice chancellor by whatever means that they are trying to do. We have that information.
Aliyekuwa kaimu makamu mkuu amekimbia kotini kufuatia usaili uliosimamiwa na Tume ya Huduma za Utumishi wa Umma.
If it is a public interview, make the results public. As simple as that. And we expect them to be made public without being doctored, because we have information and we know. We know because these are human beings we are dealing with, so we know what happened.
Miongoni mwa wanane waliofika mwisho wa usaili ni kaimu naibu mkuu Profesa John Okumu, Profesa Mary Onyango na Profesa Godfrey Mse. Waceke anahisi mchujo wao umetawaliwa na athari za kisiasa.
We have standards of doing things. This is an academic institution. We are not going to throw it to just anybody who comes because of tribal considerations, for example. We are also aware that that has been a factor in these issues. And Professor Waceke might have been fought because of both our gender and our tribe.
Katika nyaraka za koti, matakwa mengine yanajumuisha kusitisha hatua za adhabu dhidi yake, akisema inatumiwa kumpaka tope asifae wadhifa huo.
In fact, we have it on record that the person that they intend to impose upon the university was not even anywhere close among the first top three. It's somebody who was, I think, number 5 or 6.
Jaji Njoki Mwangi ameidhinisha ombi hilo kuwa la dharura, akitoa amri ya muda kusitisha uteuzi na mchakato wa nidhamu hadi Mei 20 kesi hiyo itakapotajwa tena. Laban Shaban, NTV.